Mkoa wa Geita, kama wote mlivyosema mlionitangulia, una fursa nyingi za kiuchumi zinazoonekana na nyingine nyingi ambazo bado hazijaibuliwa. Nizitaje chache tu. Nianze na neema kubwa mliotunukiwa na Mwenyezi Mungu ya kuwa na rasilimali tele za madini ya aina mbalimbali ardhini, lakini zaidi dhahabu ambayo inapatikana kwa wingi mkoani hapa. Aidha, wote hapa tunatambua kwamba shughuli za kilimo, shughuli za ufugaji na uvuvi ni uti wa mgongo wa maisha ya wakazi wengi wa mkoa huu. Hivyo basi, jukwaa hili la leo ni fursa adhimu kwa Wanageita kuipa dunia picha halisi na ya kina ya rasilimali zilizopo hapa wakati huu tunapoelekea katika maendeleo ya uchumi wa kati kupitia viwanda. Fursa tele za uwekezaji mdogo, uwekezaji wa kati na uwekezaji mkubwa zinazosubiri mitaji stahili. Nafasi nzuri kijiografia ya Geita kulifikia soko pana na kubwa la Afrika Mashariki kama alivyosema mkuu wa mkoa, na mazingira wezeshi kwa uwekezaji mkoani Geita, mazingira rafiki yasiyo na urasimu, yasiyo na ukiritimba na rushwa, mazingira rafiki kwa kauli na kwa vitendo. Ili watu wapate ufahamu wa jambo lolote, ni lazima wahabarishwe, na njia nzuri ya kusambaza habari za uhakika ni kupitia vyombo rasmi vya habari. Jukwaa hili na yote yatakayojadiliwa na kukubaliana hapa yataimbwa sana na vyombo vyetu vya habari kwa muda, kufikisha ujumbe ndani na nje ya nchi kuhusu Geita na fursa zake za kibiashara. Nitoe pongezi za pekee kwa viongozi wa magazeti ya serikali Daily News na Habari Leo na televisheni yao ya mtandao kwa kulitangaza sana jukwaa hili kwa wiki kadhaa sasa, na hivyo kuwafanya wadau wengi ndani ya nchi yetu na ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wajue kinachoendelea hapa sasa na kuiweka Geita kwenye ramani ya maeneo muhimu ya uwekezaji katika ukanda huu wa Afrika. Samaki aina ya sato wanaopatikana katika eneo hili ni wakubwa kuliko wanaovuliwa sehemu zingine za Ziwa Victoria. Kwa nini Geita tusishawishi kwa nguvu zetu zote uwekezaji wa kiwanda cha kusindika minofu ya samaki kwa lengo la kukuza soko la ndani na kulisha soko la nje, hasa sasa ambapo muda si mrefu wote tunajua tutakuwa na kiwanja kikubwa cha ndege mkoani hapa.